Alafu the following day, the same company, which in my view is an insolvent company called East African Portland Cement. Insolvent. Wanasema mmebomoa manyumba, unasema unatangaza the following day kusema watu wa apply watapata manyumba. Who is going to take you seriously? So these things we are following. And I agree with Governor Wavinya, let them pay the billion shillings. Kwanza wana. So you now wind them up as county government of Machakos. Wind up East African Portland. Because we are dealing with community land. Wazungu walikuja hapo that time. Na Aimimalu Kenya kwa mfano ni wazazi wao ambao walipatiwa, I think, support na mzungu aliyekuwa kule. So you can't dispossess a whole community. And the constitution is very clear. Ikiwa mambo jukumu la serikali yoyote ni kuhakikisha unalinda mali ya watu. And you are telling them you're going to give them affordable housing. Affordable housing on the one hand, and on the other hand, unabomoa. Yale maneno tumeambiwa na Wakenya during these consultative talks at Bomas ni ajabu. Mengine hata ni ya kuchokesha kwa sababu unaona waziri, this was public. Waziri wa fedha anakuja, Professor Ndung'u, anasema this thing called housing levy is an investment. Alafu anasema it is not a tax. The truth, wanalipiza kodi, and this is what the church has dealt with today. And I said it yesterday during the conference we had organized by this German NGO called Konrad Stiftung. And I said, and I think Deputy Governor hapa nimekusikia ukirudia, I think you have read these things. I want to be given an example of one country in the world which came out of economic crisis by overtaxing its own citizens. So clearly, this is an administration which has lost the sense of direction. Lakini because we are sitting with them, sitaki niongee zaidi ya hayo on those issues. Ni vizuri kuwa nyumbani, tusaidiane. Kwa hivyo basi, if I've said anything, it was just to support the statement by the Catholic bishops that has encouraged Kenyans kujua, because when the church speaks, watajua kuna tofauti ya Kalonzo akiongea, anaweza kusema huyo anaongea leader wa Wiper, wa Azimio, lakini when the church speaks, the country clearly must listen. And I'm sure they have listened. Bondo. And I want to thank the leaders who came, Governor Wavinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na haturudi nyuma. Kwa hivyo Azimio la Umoja One Kenya. Kumbukeni Azimio la Umoja was one team and then One Kenya Alliance, tukaunda a very strong coalition. Na haya maneno ndio ambayo tunazidi kuzungumza hata kwa mambo haya ya Bomas of Kenya. Kwa hivyo sitaki niwachokeshe juu ya mambo haya. Ni wazi. I want to thank the Catholic bishops. They have stood for the truth. In fact, I'm now seeing the church being what it used to be. Wakati wa Archbishop Ndingi Mwana Nzeki, wakati mambo yalikuwa yanaharibika huko in the Rift Valley, Mwana Nzeki akiwa Bishop Nakuru stood firm. I see that my brother, our brother Bishop Martin Kivuva and the team, the Episcopal team, issued a very strong statement in Nakuru as a Catholic Church. All of you properly clad, because tusipoambiana ukweli, nchi inaweza kwenda mbaya. Therefore, heko kwa Wanakatoliki.
You have indicated that the reason why prices of oil is going up is because of the war in Palestine and Israel. And we tell you that's a lie. Israel does not produce oil, does not produce gas, and the global prices of oil has reduced by 5.68%. And that is the reason why Tanzania, our neighbor, has reduced fuel prices. So you need to follow suit. Wacha udanganyifu bana. It's too much now. And we want to tell you this is a time when you need to understand the needs of your people and then reduce the cost of living. Tunataka kukuambia Wakenya si wajinga. Wakenya si nini? Si wajinga.
Ukijaribu kuja useme ati sahii maisha iko sawasawa, ati nimepanga serikali, nilipata serikali haina kitu, ati uteremushe bei wakati kura zinakaribia, tunakuambia tutakuwa macho. Mr. President, you must compensate all those people who lost their properties, whose houses were demolished. That's ironical. You can't talk of affordable housing at the same time you are demolishing people's houses. So we can't tolerate, and enough is enough.
Jamii ya Wakamba tuko tayari kuchukua uongozi wa Kenya hii 2027, na kuanzia leo tumetoka nje ya Ukambani, tunaelekea Western, tuelekee Coast, Taita Taveta, kila mahali, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aokoe nchi hii kutoka utapeli wa mkoloni mamboleo anaitwa Mheshimiwa Ruto. Kama si mkoloni mamboleo, anaangalia watoto wale wanamaliza shule, anaona pesa kwao, anasema walipe kitambulisho shilingi 200. Walikuwa wanafanya kazi wapi? 2000. Hao watoto walikuwa wanafanya kazi wapi? Jana umekuja bunge, kizungu mingi ambaye haiwezi saidia Mkenya wa kawaida. Mkenya wa kawaida anataka kusikia gharama ya maisha imeteremka chini, mafuta imeteremka chini, sukari iteremke chini, unga iteremke chini, mpaka maisha ikue level, ikue nomo nomo, taula MCA ba. Na hii nchi huwezi weka kichwa yako kwa mchanga ukisema ati tunaendelea kuangalia vile tutarekebisha economy. Hii maneno ya mafuta wewe ndio unajua. Na saa hii tunauliza kama wabunge, tunataka tuambiwe hii kitu ulituambia inaitwa G2G ya kununua mafuta ni mnyama gani? Kwa sababu hiyo ndio inatukula Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna vile utaambia Wakenya ati utalipa mafuta na shilingi. Mwarabu anangoja dola. Tuache kudanganyana. Na lazima tuseme ukweli. Na nasikia watu wakisema ukweli unaanza kuwatishatisha. Mi niko tayari kwenda mbinguni. Na tutakuambia mpaka Yesu arudi. Utatueleza kwa nini ulipeana amri ya kubomoa manyumba ya Wakenya pale Mavoko. Na tuko na kesi ya Kilima Rand ambayo unasema watu wakae chini. Hao Wakamba wako Mavoko ni wanyama, si ungekaa chini na wao? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, maneno ya Mavoko na demolitions za hao watu is crime against humanity. Na tujitayarishe, wewe ni wakili, tuelekee ICC, tuende tushtaki hii mtu. Kudhulumu watu wakati wa mvua kama hii, unabomoa nyumba zao. Hiyo ni kudhulumu Mkenya wa kawaida, what we normally call injustice to human. And we must be serious in this country. Na sisi hatutacheka na wewe. Wale walisema ati watakupea ili waendelee kufurahia, wao ndio wanaumia kutuliko saa hii. Wanalia kulia. Na sisi tukiwa hapa Chua tunasema hivi, Kenya ijitayarishe kwa kiongozi anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na mjue turudi nyuma, mimi nimefunga viatu jana Matungulu walini.